And offer credible service.
Maafisa wa idara ya DCI kaunti ya Meru wamenasa matatu moja iliyokuwa ikisafirisha bangi yenye thamani ya shilingi 750,000 na kuwatia mbaroni mabinti wawili wanaodaiwa kuhusika katika usafirishaji wake. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Meru, Patrick Lobolia, walipata taarifa kutoka kwa umma kuhusu gari la usafiri wa umma lililokuwa likitoka Nairobi kuelekea Maua, na waliponasa gari hilo walipata begi zilizokuwa zimepakiwa bangi hiyo na mabinti wawili wenye umri wa miaka 17 na 15 waliokuwa wakijifanya kuwa wanafunzi. Afisa mkuu wa DCI Abed Kavo alitaka kuwa mtindo huu wa kutumia mabinti wadogo katika kusafirisha mihadarati, huku akieleza kuwa afisi yake imepokea taarifa kuhusu magari zaidi.
On board. And two of the passengers were used to carry the substance which is here. This is believed to be cannabis sativa, 25 rolls of a street value estimated to be about 750,000 Kenya shillings.
It is a new trend because they are using very young girls. Everybody is believing they are school girls because when you look at the luggages and their bags, these are school bag, obvious. You can see it has some textbook inside. Nobody can guess whether they are numbers.
Meru County imekuwa ni conduit, yaani ni barabara ya walanguzi. Tumekuwa na bangi ambazo zinatoka sehemu za nchi jirani zinapitia maeneo yetu Mutuati, sehemu za Lare, zikirujia pande hii, na hili ni jambo ambalo wananchi wametuelezea na sisi wenyewe tumevalia njuga kama kamati ya usalama katika gatuzi nzima, na tulisema ya kwamba maafisa ambao wamekaa hapa kwa muda mrefu kiasi ya kwamba sasa wanashiriki biashara hizi za danguroni, sisi hatukai na wao hapa.
Tuelekee Kilifi.